Yes, bana, leo kwenye E-News katika CHECHE tuko featured na Gigy Money, na kusema kweli hakuna mtu yoyote duniani anapenda kuitwa kahaba, hakuna mtu yoyote anapenda kutukana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Gigy Money. Yeah, man, you're right.
Umeshanielewa? Gigy Money alitumia muda mrefu na posti mbili za nguvu kuzungumza kuhusiana na jinsi gani jambo hili linamkera sana, especially kuitwa kahaba kwenye mitandao ya kijamii, ukizingatia kwamba yeye ni mtu maarufu na sasa hivi ana familia, ana mtoto. Mshanaelewa? Kwa hiyo hataki mambo kama hayo yaendelee tena kwenye maisha yake. Tumeingia of course na uonevu huu mtaani kupitia CHECHE, kwa sababu ni uonevu wa mitandaoni, si ndio?
Ni uonevu mitandaoni, unajua kumjudge mtu wakati hujui vizuri maisha yake, lakini pia mimi na doubt na kitu kimoja. Unajua watu wanakuchukulia the way unavyojiweka wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama mtu unajiweka kikahaba kahaba, watu waweza kuchukulia hivyo. Kama unajiweka ki decent na nini, watu wanakuchukulia hivyo.
Naomba nikuulize kitu. Wewe unajiwekaje?
Mimi najua.
Kwenye CHECHE leo watu wanazungumza.
Kuhusu swala la Gigy Money, ili aache kuita yala, inabidi aache tabia zake ili bwanake aache kumpiga na watu wengine wamheshimu.
Lakini kitu ambacho anaweza kakifanya Gigy kuhusu swala la bwanake kupigwa na nini na kwa nini wanamuita ayala, labda ni the way anavyojiweka labda kwenye mitandao na nini, anajishow hofu hivyo.
Unajua vitu vingine bwana ni maadili. Ushaona? Inawezekana bwana jinsi yeye mwenyewe alivyolelewa, alivyokuwa ndo anakuwa mpaka hivyo hadi leo. Ushaona? Kwa hiyo yani vitu vingine vinawezekana kubadilika. Yani cha msingi tu yeye abadilike, achane na vitu kama hivyo. Kama kweli anafanya.